Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa huu. Jinsi nilivyokwenda kuzimu ili kutafuta utajiri. Mwandaaji wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Jambo moja pia nikaliona pale na kunirudisha nyuma nyumbani. Yule msichana niliyekutana naye akanitokea kwa mbele mara kadhaa kule Kibamba. Alikuwa amekaa kushoto kwangu akiniangalia. Nilipomkazia macho akaachia tabasamu akasema, "Unanikumbuka?" "Ndiyo." "Uliniona wapi?" "Kibamba." Akacheka kisha akaniambia lete mkono wako wa kushoto, huku na yeye akinipa wa kwake pia wa kushoto. Niliamua kumpa mkono. Tulikaa kwenye viti, akaniambia niangalie nyuma yangu. Nilipogeuka nikaona jumba la kifahari kubwa sana, lakini sio la ghorofa. Jumba lina taa kila kona, madirisha ya kisasa, milango mikubwa ya kisasa. Kwenye mlango kwa juu paliandikwa RP. Wenyewe ndio walijua maana yake. Safari yangu ya kuja duniani nilitumwa kuja kukuchukua wewe. Ndiyo maana nilianza kwa kuzichukua pesa zako dukani. Kazi ambayo nimefanikiwa kwa sehemu kubwa. Pale dukani kwako Kariakoo hakuna lolote. Mlikaa kwenye mauzauza tu. Lakini ukweli wa utajiri wako utaupata huku ndani ya jumba hili. Ila lazima ufuzu majaribio kadhaa ya kukubali masharti. Humo ndani kuna mkuu wa giza. Huyo ndiyo mkuu mwenyewe ambaye kazi yake ni kuwajaza pesa binadamu wanaotaka utajiri mkubwa. Niliinamisha kichwa chini. Nilipokiinua nilimuuliza maswali yangu. Huku ni baharini? Ndiyo. Tena chini ya bahari kabisa. Kunaitwaje? Ndani ya dunia. Ha, kumbe ndiyo huku. Sio ndiyo huku. Kuanzia hapa kwenda chini zaidi. Huko chini kuna maisha mengine kama yale maisha yaliyopo duniani. Usiwe na shauku kwa sababu utafika mpaka kwenye hayo makazi. He. Ha. Ni akina nani wanaishi huko? Nilimuuliza swali. Ni mahali zinakopatikana roho mbalimbali za waovu. Hakuna mwema anayeishi huko. Wewe pia ni mtenda maovu mpaka uwe unaishi huku. Utayajua baadaye. Lakini ukiwa duniani ili ufike huku lazima ushuke chini. Pia huko kuna lango kuu la kuingilia kuzimu kabisa. Wakati tukiendelea na mazungumzo hayo, mara nyuma yangu nikasikia mlio kama kinanda kinalia. Yule msichana akasimama haraka na kunishika mkono akisema twende. Tulifika mahali akaniambia niingie kwenye mlango mkubwa. Huko baada ya kuingia nilikuta hakuna mtu zaidi ya viti. Lakini nikasikia sauti ikinikaribisha na kunitaka nikae kwenye kiti kimoja. Ile sauti ikaniambia mambo yote yaliyonipata tangu siku ya kwanza kukutana na yule msichana Kibamba, hadi kupanda basi la Red Blood hadi pale tulipo, kisha kaniuliza, "Je, sio wewe?" Nilimjibu ndiyo, ni mimi. Sauti ikaniambia nitoke kwenye mlango ule ule nilioingilia. Nitoke nje kabisa, kuna mtu atanipokea kwenda kuniingiza kwa kiongozi wao ambaye ananisubiri. Nilichokifanya, nilifuata maagizo niliyopewa.
Nilitoka hadi nje walikokuwa wamekaa watu wengine. Nikashikwa mkono na kuingizwa ndani kwingine ambako nilikuta kuna korido ndefu, halafu milango huku na huku. Mimi na yule mtu tulipita, yeye akiwa mbele. Kila mlango ulikuwa na maandishi kwa juu yaliyosomeka maelezo mbalimbali. Kwa mfano, mlango mmoja uliandikwa D, mlango mwingine uliandikwa G, mlango mwingine uliandikwa B. Basi tulifika kwenye mlango ambao haukuwa na maandishi yoyote kwa juu. Ulikuwa mlango imara sana kwa macho, ukiwaka kwa vanish. Yule aliyekuwa akinipeleka akasimama hapo, huku akiniashiria kwa mkono kwamba na mimi nisimame. Tulisimama wote. Mlango ulifunguka polepole wenyewe mpaka mwisho. Nilichungulia ndani kwa mbali. Niliona kuna giza nene. Ni giza totoro kweli kweli. Yaani hakukuwa na dalili ya mwanga wala uwepo wa binadamu wala kiumbe yoyote yule. Ingia humo, aliniambia. Moyo wangu ukasita, nikamuuliza, kuna usalama kweli? Wewe ingia tu, au hutaki utajiri? Nikifa je? Nilimuuliza huku nikitetemeka. Swali langu kama lilisikika ndani ya lile giza. Ghafla nikasikia watu wakicheka, lakini hawakuwa wakionekana zaidi ya sauti za vicheko. Aliyekuambia ukija huku unakufa ni nani? Halafu ukifa huku utakwenda wapi? Yule aliyenipeleka alinijibu kwa sauti yenye kujiamini sana kwa asemalo, kwani huku ni wapi? Nilimuuliza swali. Ina maana hujaambiwa umekuja wapi? Unataka utajiri hutaki? Aliniuliza tena. Kufumba na kufumbua, nilishikwa mkono na mtu au kiumbe kisichoonekana. Nikavutwa kuingia ndani ya lile giza, kisha mlango ukajifunga. Kiukweli nilishindwa kuvumilia, niliamua kupiga kelele, nakufa! Nakufa! Lakini sauti yangu ilitoka kwa mwangwi. Nikajua mle ndani hakuna mtu zaidi ya holi kubwa sana lenye giza. Nikawa natembea huku nimefumba macho sana kama vile nitaona kitu. Lakini wapi, hakuna kitu nilichokiona. Sikuwa na maelekezo mengine. Kwa hiyo nikawa sijui nitembee kwenda wapi au nisimame. Moyoni nilijikuta tu nikijiambia nitembee. Sasa hisia zikawa hazijui. Chini ni sakafu tupu yenye usawa au kuna ngazi ngazi. Nikasema nitaona huko huko itakavyokuwa. Pia nikajiuliza, je, vipi kuhusu wale watu walionicheka muda ule? Sikujua walikuwa wapi. Nikasema halo? Halo? Sauti iligonga kuta na kunirudia mwenyewe. Halo? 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 Nikasema msaada! Jamani, msaada jamani! Sauti ikagonga kuta na kunirudia mwenyewe. Hayo yote nilikuwa nayafanya huku nikitembea. Kuna wakati akili iliniambia, labda nikikimbia naweza kutokea mahali ambapo nitakuta mwanga au watu au hata viumbe. Hivyo nilianza kukimbia. Nilikimbia sana lakini sikutoka jasho wala maji. Zaidi sana nilijihisi kuishiwa nguvu tu. Nikaamua kutembea. Basi nikatembea, nikatembea sana lakini nikawa sioni dalili ya uwepo wa msaada wowote kwangu. Ghafla nikasikia sauti nzito ikisema, we! We! Nani mwenzangu? Tafadhali nisaidie kama wewe unaniona. Mimi sikuoni. Niliambia sauti hiyo. Lakini ghafla kukawa kimya. Sikujibiwa kitu. Hapo nilikuwa naendelea kutembea kwa kasi, lakini mwili ulianza kuishiwa nguvu kabisa.
Yaani nilichoka sana. Niliwaza kuwa endapo kama yule mfanyabiashara mwenzangu kule Dar es Salaam angeniambia yeye alipitia yote yale, ningekataa kwenda kwa sababu sikuona dalili za kupata utajiri bali kifo. Ghafla tena nilihisi mabadiliko ya hatari. Nilianza kuhisi joto kali. Nikasimama, joto lilizidi kiasi kwamba kama nilikuwa nakaribia tanuri la moto. Nilichokifanya, nilirudi kinyume nyume, lakini pia joto liliongezeka. Niligeuka na kuanza kukimbia kurudi nilikotoka. Lakini joto lilizidi kuwa kali sana. Kama vile nilikokuwa nakwenda kuna jiko kubwa sana. Basi nilisimama nikapata wazo niende mashariki au magharibi. Lakini hali ilizidi kuwa mbaya. Joto lilizidi kote kote. Nikajikuta nikisema, au ndiyo kuzimu kulivyo? Joto lilizidi sana, ikawa kama mtu amekuja na moto ananichoma mimi live. Nilipiga kelele sana na kuanguka chini pu. Sikujitambua tena toka hapo. Nilipokuja kuzinduka nilijikuta niko ndani ya giza lile lile katika mazingira yale yale, kasoro moja tu kwamba hali ya joto haikuwepo tena. Basi niliamka na kukaa. Mwili ulikuwa umechoka vibaya sana. Kila mahali nilihisi maumivu makali kama vile nilikuwa nimepigwa pigwa na watu waovu. Nilisimama nikaanza kutembea kuelekea mbele. Nilitembea kawaida, lakini giza lilizidi kunitisha. Ghafla nikasikia sauti nzito nene ikisema kwa kutetemeka, "Karibu sana. Karibu. Tembea tu, umefika." Kauli hiyo ilinipa matumaini kwamba afadhali sasa nitajua nini kinaendelea kuliko ilivyokuwa awali, maana nilikuwa sielewi chochote. Kufumba na kufumbua, nilitokea mahali kuna mwanga wa kuni zinazowaka. Kwa hiyo giza liliondolewa na mwanga wa kuni. Niliinua macho kuangalia mbele. Nikamwona mtu amekaa kwenye kiti kama cha kifalme, halafu kulia kwake na kushoto walisimama wasichana warembo wanne, wawili kila upande. Wale warembo walikuwa wakimpepea kwa vidude vilivyotengenezwa kwa vitu mfano wa zuria. Uwanda mkubwa sana ulikuwa mbele ya mtu huyo. Niliona vifungu vifungu vya moto unaowaka na kuunguza vitu. Nilikaza macho kuangalia vilivyokuwa vikiungua. Nilishindwa kuelewa ni vitu gani. Halafu kuungua huko kulisababisha moshi mkali mweusi kupanda juu. Alicheka yule mtu aliyekaa kwenye kiti kama cha mfalme. Karibu sana. Mimi sikuitikia kusema asante wala sikutia neno lolote. Nilisimama tu na kumwangalia. Ukitoa moto ulivyokuwa ukiwaka na kufanya mwanga, basi giza lingeendelea kutamalaki mahali pale. Halafu nikachukuliwa na mmoja wa wale wasichana wanaompepea yule mtu. Tukatembea hadi mahali penye lango kuu la geti. Likafunguka lenyewe, nikaambiwa ingia. Nikaingia, yule msichana akarudi. Humo ndani sasa nilikuta uwanja mkubwa kama wa mpira ambao sijawahi kuona wala kusikia kuhusu ukubwa wake. Bango kubwa lilisimama likasomeka S. Panda ukakae kwenye nafasi yako. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716.